Yo, so what's good my people? Hope mtakuwa mko poa. So una ndoto za kwenda abroad, kupambana na maisha, kutembea, kusoma, kufanya kazi, kumtembelea ndugu, rafiki, bila kusahau kwanza click neno go live hapo upande wa kushoto kwa chini, twende sawa bwana. So ndoto zako huu mwaka ndo muda wa kuzitimiza bwana. Muda wa kuzitimiza ndoto zako ndio huu mwaka, uweze kwenda abroad nchi yoyote. Ukitaka kuja Marekani, ukitaka kwenda Canada, ukitaka kwenda Ulaya, ukitaka kwenda UK, ukitaka kwenda Australia, kote is possible, inawezekana bila elimu yoyote, bila kuwa kijana au mzee yoyote yule ana uwezo wa kwenda, ili mradi tu una nguvu za kutembea, una uwezo wa kufanya na kukamilisha ndoto zako bwana, hujachelewa, usijione sijui mimi nina miaka 60 nitaweza kweli. Unaweza vizuri sana, hata uwe na miaka 70, as long as unatembea, mikono yako ina uwezo wa kushika vitu, unaweza. Hata kama unataka ukapambane na maisha, is possible, inawezekana bwana, hata uwe mzee kiasi gani bwana. Ukiwa kijana ndo kama kawaida, ujana ujana tu ndugu yangu. Kijana ana nguvu zaidi, anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi na akatimiza ndoto kubwa sana, kwa sababu ana muda wa kutosha kuliko mzee. Lakini doesn't mean kwamba mzee huwezi kutimiza ndoto zako, inawezekana bwana. Basi njoo tufanye maprocess sasa hivi, nikufanyie kila kitu, uende zako abroad, ukatembee, ukasome, ukapambane na maisha, au ukamtembelee tu sposa wako, ukamtembelee mke wako, mchumba wako, rafiki yako bwana, ukapambane na maisha. Plus na sasa hivi bwana, job nyingi ziko open, kazi nyingi ziko open, kwa sababu wale ambao illegal, wale ambao yani sio illegal tuseme, sijui wanaishi tu kwa kurukaruka bwana, mpaka leo hawajafanya process za makaratasi kuishi kiuhalali huko nchi za nje. Wamekuwa waoga waoga kufanya kazi asilimia kubwa, na pia wengi wamepungua badala ya sakata la Trump kuwakamata kamata na kuwarudisha bwana. So kazi ziko open nyingi, malipo yamekuwa mazuri zaidi bwana, japo kufanya kazi ndugu yangu, kufanya kazi tu, hata wewe unalipwa hela nyingi sana, lakini still bado ile feeling ya kazi kama ni kazi ni kazi tu, inaleta kakauzibe fulani hivi bwana. So karibu sana uje upambane, huu ndo muda mzuri na hii ndio opportunity yako ya kuja nje kupambana huu muda, usilembe bwana, usilembe huu muda. Kazi nyingi wanalipa vizuri zaidi, wanalipa hela nyingi zaidi, kwa sababu ya wafanyakazi ni wachache. Wengi tumekuwa wavivu kufanya kazi bwana, tumepungua ile spidi, ile energy ile ya kwanza, miaka ya kwanza kuja nje, ile kupambana na maisha mbio mbio, mvua, jua, baridi, joto. Wengi tumekuwa wavivu bwana, baada ya miaka kadhaa. So nyinyi watu wapya ndo wenye nguvu ya kufanya kazi. It doesn't matter una uzee kiasi gani, hata uwe na miaka 70, kama una uwezo tu wa kubonyeza button za mashine tu, una uwezo tu wa kuosha vyombo. Huku unaosha vyombo na mashine ndugu yangu, unafanya kazi restaurant, unaosha chombo na mashine, unabonyeza tu button pale, unasimama, unaiangalia tu, dakika 10 zimeisha, unatoa, unavifutafuta, umepanga pale. Mzee wa miaka 70 huwezi kufanya hiyo? Unaweza ndugu yangu, let's go. Kijana kama kawaida, kazi ni nyingi sana, unaweza kufanya kazi kibao bwana. Njoo sasa hivi tufanye process za visa kwa gharama nafuu. Hamna kazi za bure, sikufanyii process bure, elewa, unalipia.